Jumapili ya leo nitakwenda kushare jambo moja kwa ufupi itakavyowezekana kuhusu upatanisho wa Kristo. Upatanisho wa Kristo. Mwambie jirani yako upatanisho wa Kristo. Tunapozungumzia kuhusu upatanisho wa Kristo, haina maana kwamba kile ambacho ama kazi aliyokuja kuifanya Yesu ilikuwa ni kuwafanya watu waache dhambi. Tunapozungumzia upatanisho wa Kristo, sio tu kuacha dhambi, sio kwamba kazi ya Yesu ni kuwafanya watu duniani wasitende dhambi. Rather, kile ambacho Yesu alikuja kukifanya ndicho kinachozaa watu kutokufanya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Matokeo ya kile ambacho alikuja kukifanya Yesu ndicho kinachofanya watu wasitende dhambi. Kipo kitu ambacho Yesu alikifanya na ndicho hiki tunachotaka kuzungumza leo, upatanisho. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi ikizungumza upatanisho unahisi sisi tumepatanishwa na Mungu, tulikuwa tumekosana na Mungu, sasa Mungu tumepatana naye. Tumepatana naye. Ishu gani ilitukosesha sisi na Mungu? Ilikuwa ni dhambi. Aha, kwa hiyo Yesu amekuja kuondoa dhambi. Kwa hiyo kuna namna ambayo tunauangalia upatanisho alioufanya Yesu, au kuna namna tunaiangalia hii kazi nzima ya msalaba in relation to dhambi zetu zaidi ya kile halisi ambacho ilikuwa ni kutupatanisha sisi na Baba. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba kwa neema ya Mungu tufuatiliane tuweze kuelewana, kwa sababu ninapoongea pana mstari mwembamba kidogo. Ukisikiliza unaweza kudhani tunachokiongea ni hicho hicho kimoja, lakini tutakapoendelea mbele utaweza kuelewa kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Sometime kwenye kujifunza huwa kuna maneno ambayo kwa sababu za kidini tunakuta tumeelewa kwa namna labda isivyo sahihi ama chini kidogo ya ilivyo inavyotakiwa kuwa, and therefore weight ya kile kitu ndani yetu inakuwa iko ndogo. Asubuhi ya leo tutazungumza kwenye upatanisho na ile weight tuweze kuiona. Haleluya. Haleluya. Tunapozungumza kuhusu upatanisho, kupatana, Yesu alichokuja kukifanya ulimwenguni ilikuwa ni kuondoa ile gap ambayo ilikuwepo kati ya Mungu na mwanadamu. Tunafahamu kwamba tunasema Yesu amekufa kwa dhambi zetu. Ni kweli, sipingi hilo, nakubali kabisa kwamba Yesu amekufa kwa dhambi zetu. But I want you to see kwamba yes, Yesu amekufa kwa dhambi zetu, lakini akafanya upatanisho, akafanya namna ya sisi kupatana na Baba. Kwa lugha nyingine, akaturejesha karibu na Baba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pale katika kitabu kile cha Mwanzo, Mwanzo sura ile ya 3 mstari wa 9 ukisoma mpaka wa 11 pale. Hebu kama umepata naomba unisaidie kusoma.
Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, "Uko wapi?" Akasema, "Nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha." Akasema, "Ni nani aliyekuambia kuwa u uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale?"
Wakati wote tunaifahamu hii habari, si ndio? Mungu anamuuliza Adamu kwamba uko wapi? Niliwahi kuzungumza hapa kanisani kwamba hii sio swali ambalo Mungu alikuwa anamuuliza kutafuta geographic location ya Adamu, kwa sababu tunajua Mungu yuko mahali kote, amejaza kila mahali, si ndio? Bustani yenyewe aliyokuwa anakaa Adamu iko ndani ya Mungu mwenyewe. Kwa hiyo sio kwamba Mungu alifika pale akaangalia huku hamuoni, akaangalia huku hamuoni. Sasa jamani, Adamu, Adamu, akaanza kuta Adamu, wewe uko wapi? Bali Mungu aliuliza Adamu uko wapi, kwa sababu hakuwepo kwenye original position, that spiritual frequency ambayo alikuwa anawasiliana naye, anatembea naye kila siku, hakuwepo pale.
Kwa hiyo alikuwa amedepart, ameondoka kwenye cause ambayo alikuwa nayo, ameondoka kwenye ile sema cause, sijui kama tunaweza kuwa tunaelewana wale ambao wanapenda penda mambo ya ndege. Kuna zile unapangiwa utembee katika kozi fulani, mwenzako anawekwa kwenye nyingine. Unapoondoka kwenye lane yako, kwenye sehemu ambayo ulitakiwa uwepo, unaweza ukaleta shida, si ndio? Sasa Mungu anamuona sasa hivi Adamu alipokuwa kwanza hayupo tena pale alipokuwa. Ile frequency amebadilisha, lakini sio kwamba hamuoni physically alipo. Kwa sababu Adamu alikwenda kujificha ni kwa Bwana, alichojifunikia nacho ni cha Bwana. Kwa hiyo Mungu alikuwa anamuona physically, lakini frequency aliyokuwa nayo ya mawasiliano Adamu alikuwa amebadilisha. Na Adamu alibadilisha frequency kwa sababu ya ujuzi wa mema na mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Ujuzi wa mema na mabaya ulipoingia kwa Adamu, Adamu akagundua tofauti ambayo alikuwa nayo, and therefore akaswitch kwenda kwenye lower frequency. Kuna knowledge ambayo inaingia ndani ya mtu, badala ya kukusababisha kukuamplify kwenda juu, inakusababisha kushuka chini. What happened kwa Adamu ni kwamba alipojua issue ya mema na mabaya, alipofunguliwa macho yake, akatune kwenye frequency ya chini, tofauti na pale ambapo Mungu alikuwa amemweka. Bwana asifiwe. And therefore from there mwanadamu amekuwa hapatikani kwenye ile frequency ya kwanza, ile ambayo Mungu alimuumba nayo Adamu, alafu akamweka bustanini, akapitisha wanyama wote na kila kitu mbele yake, akasema hebu tuone ataviita namna gani. In other words, mwanadamu jinsi alivyoumbwa, aliumbwa kama Mungu. Naomba hii usishike vibaya. Aliumbwa kwa mfano wa Mungu, kwa lugha hii kwamba yeye anao uwezo wa kuvifanya vile ambavyo Mungu anataka kuvifanya. Kwa hiyo utaangalia creation yenyewe iliyofanyika pale Edeni, Mungu aliumba kwanza katika maindi yake. Alafu unakuja kuona kwenye sura zinavyofuata vitu vinaanza kutokea kulingana na Adamu anavyoviita. That frequency ndio frequency ambayo mimi na wewe tunapaswa kukaa kwenye hiyo frequency. Frequency ambayo inanipa mimi kujua ratiba na mpangilio wa yanayoendelea kwa Baba. Kuna mtu mmoja mita chache kutoka hapa anasema mbona hata Yesu mwenyewe alisema ile siku hakuna anayejua ila Baba mwenyewe. Soma vizuri Biblia utagundua huku mbele alikuja akazungumza akasemaje? Kwamba nyinyi hampo gizani hata ile siku iwajie kama nini? Maana yake kuna frequency ambayo when you achieve that frequency unapata privilege ya kujua Baba ana plani nini. Yesu anazungumza anasemaje? Anasema sifanyi jambo lolote isipokuwa nimemuona Baba anafanya. Issues za Yesu wengi tunatamani sana. Tunatamani tukitembea namna hii mapepo yatoke tu, yapige kelele yaondoke. Tunatamani watu wakiishiwa mikate tufanye mchakato watu wapate mikate. Tunatamani the way Yesu alikuwa anafanya miracle without struggle. But Yesu alikuwa anafanya vile kwa sababu alikuwa anaona Baba akifanya. Bwana Yesu asifiwe. In other words, alichokuwa anakifanya Yesu alikuwa ana translate kile ambacho Mungu alikuwa anafanya. Ndio maana utagundua kwamba Yesu hakuponya watu wote. Yaani sio kwamba kila alipokuwa anapita Yesu kila mtu alikuwa anapona. Japokuwa kuna kale kawimbo kale, kila ulikopita Yesu alitenda mema. Kuna sehemu Yesu alipita, alipiga watu. Sijajua kuna wema gani pale. Lakini kwa wale aliowaona, Biblia inasema kwamba akamuona akamuonea huruma and then akafanya miujiza. Wakaja wakamsifia akasema, mimi sifanyi chochote isipokuwa nimemuona Baba anafanya nini? Anakifanya. Now, ulimwengu ama mwanadamu amepoteza ile frequency. Mwanadamu amepoteza ile position. Na sasa hivi ulimwengu umezidi kuwa mbovu zaidi kwa sababu baada ya kujua ile frequency inavyopatikana, watu wameanza kufanya kinyume cha inavyopatikana. Tunawekwa bize kuliko inavyoweza kufikirika. Wakati mwalimu anazungumza hapa asubuhi kuhusiana na matumizi ya social media, nikatafakari sana.
Nikagundua kwamba kumbe social media ni nzuri, lakini sisi hatujaweza kuitumia vizuri. Kwa maneno mengine, social media ni nzuri, ila sisi ni wabaya kwa namna ambavyo tumeitumia. Most of us issues zinazotusumbua, niwaambie ndugu zangu, mabibi na mabwana, most of us issues zinazotusumbua, we waste a lot of time kwenye social media. Hello? Yaani sababu hata mara nyingine kwa nini upati hela ni kwa sababu uko kwenye social media. No, naomba unielewe vizuri. Simaanishi kwamba kwenye social media huwezi kutengeneza hela. No, but sometimes we spend a lot of time. Fanya tu research yako binafsi. Utajikuta kuna siku upo kwenye simu yako ama kwenye iPad yako una scroll. Sawa eh? Jiulize swali, unatafuta nini? Yaani jiulize tu hivi, hapa natafuta nini? Utagundua huna unachotafuta. Sasa nafanya nini hapa? Lakini una scroll, unatafuta nini? Kwa sababu mimi nina uhakika wewe sio mbea useme kwamba natafuta umbea, si ndio? Lakini upo tu una scroll, yani una alafu mwisho unatafuta nini? Unagundua sina ninachotafuta. Then what are you doing? You are wasting time. Hello? You are wasting time. Kwa sababu adui anajua ukiukomboa wakati wako utakuwa na muda ambao utatulia, na ukiwa na muda ambao umetulia you will be able to connect. Lakini ulimwengu unakuwahi, unakujazia a lot of information through social media, ili utakapopata muda wa kupumzika mind yako iwe ina process yale manyangunyangu yaliyoingia kichwani, and then that frequency inayoizungumzia hapa itakuwa ni maneno ya mchungaji ya Jumapili. Yaani tutaondoka hapa hakuna kilichosaidika ndani yangu wala ndani yako, na kesho itakuwa Jumatatu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini mimi ninakataa katika jina la Yesu. Mungu hatumi neno lake bure, na anasema neno langu mimi halijawahi kunirudia bure. Mungu anataka kuturudisha pale mwanzo ambako tulikuwa tumewekwa. Haleluya. Haleluya. So kwa knowledge ama kwa ule ujuzi ukasababisha distance, ujuzi ukasababisha gap kati yake Mungu na mwanadamu. Ndio maana Yesu kule chini anakuja anazungumza, anasema kwamba nimekuja kutafuta kile kilichopotea. Mlishawahi kujiuliza kwani aseme nimekuja kutafuta wale waliopotea? Anasema kile, it is something. It is not someone, it is something. Kwa sababu kwa Adamu kipo kitu kilipotea, ule uwezo aliokuwa na Adamu somehow ulipotea. Although Adamu pamoja na hayo yote, baada ya hapo bado Adamu alikuwa greater than us katika operation in spirit. Sawa eh? Sio kasema ukachukulia maneno yangu kirahisi, lakini Adamu pamoja na hayo still he was greater than most of us spiritually, but he lost something. Bwana Yesu asifiwe. Na ndicho ambacho Yesu alikuja kukirestore. Kwa hiyo ujuzi wa mema na mabaya mara nyingine, sio mara nyingine. Kwa nini unafahamu, wote mnafahamu hapa kwamba Torati haiwezi kumkamilisha mtu. Halo? Tuko pamoja? Torati haiwezi kumkamilisha mtu. Torati haiwezi kumfanya mtu kuwa mtakatifu. Pamoja na kwamba Torati sio mbaya. Au kuna mtu matokeo Torati ni mbaya? Torati sio mbaya kama yenyewe, Torati sio mbaya. Lakini Torati haiwezi kumfanya mtu kuwa mtakatifu, kwa sababu Torati inachokifanya au ilichokuwa inakifanya wakati bado ikiwepo katika operation, Torati ilikuwa inakusaidia tu kujua mema na mabaya. Usifanye hivi, usifanye vile. Ukimkumbuka Bwana Mungu wako utabarikiwa mashambani, utabarikiwa hapa, utabarikiwa pale. Sasa ule ujuzi wa mema na mabaya ambao Torati ilikuwa ambayo ilikuwa inauendeleza, ndio sababu halisi ya kwa nini Paulo anazungumza huku mbele, anazungumza anasema kwamba nguvu ya dhambi ni nini? Ni Torati, si ndio? Anasema nguvu ya mauti ni dhambi na nguvu ya dhambi ni Torati. Kwamba Torati ndiyo inayopatia uhai dhambi. Halo, haya sio maneno yangu ndugu zangu, yako kwenye yameandikwa kwenye Biblia yako. Kuna mtu mmoja mita chache kutoka hapa ameniangalia kwa namna isiyokuwa ya kawaida, ameniangalia kwa namna ya Kimisri, Lakini ninachojaribu kukizungumza ni kitu ambacho wengi mnakifahamu, kwamba pasipo Torati hakuna dhambi, kwa sababu Torati ndio inayohesabu dhambi, si ndio? Na Torati zingine mmezitengeneza wenyewe, mnaziona impact yake. Ukishaambiwa tu usifanye kitu fulani, kuna kakitu fulani, kuna kaujinga fulani kanakujaga kichwani kakutaka kufanya kile ambacho umeambiwa usifanye. Ndio maana sometimes hata kwa watoto wetu we need to be very careful. Very careful. Kwa sababu unapomkataza sana kwa hofu zako binafsi kwamba wewe usifanye hivi, wewe usiende hapo, wewe usifanye hivi, actually ndio unamwambia hebu nenda. Yaani anachokisikia kwako ndio hicho, kwa sababu ndio mfumo wa sheria ulivyo. Kwa hiyo ndugu zangu, Torati haiwezi kumkamilisha mtu. Na ndio maana Yesu alikuja, kwa sababu ukisema Torati na uwezo wa kumkamilisha Yesu, unaniambia kabisa kwamba, kumkamilisha mwanadamu, unaniambia kabisa kwamba Yesu hakuwa na sababu ya kuja. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Torati inachokifanya ni kuleta tu ujuzi wa kujua ili baya, ili zuri, ili baya, ili zuri. Ila kwa bahati mbaya huo ujuzi ukiingia huwa unampeleka mtu wapi? Mbali. Si ni Biblia yako inasema kwamba kila lisomwapo Agano la Kale, kitu gani kinatokea? Utaji huwakalia. Yaani tunaposoma Agano la Kale kuna upofu unakuijia. Why? Kwa sababu ni nature tu ya law the way imefanywa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Adamu alipojua kuhusu mema na mabaya, akadepart, akatoka kwenye position ambayo Mungu alikuwa amempa mara ya kwanza. The act ya kula tunda ilikuwa ni kosa, si ndio? Lakini ule ujuzi ulikuwa na ndio uliokuwa shida zaidi kuliko lile tunda lenyewe. Au labda niseme hivi, tendo kama tendo linaweza lisiwe shida kuliko ujuzi wa lile tendo. Halo? Kuna mtu tunaelewana hapa? Mungu aliamua mwenyewe kumsamehe mwanadamu. Tunakubaliana na hiyo? Akaamua kuto kuhesabu kabisa dhambi za mwanadamu. Kwa hiyo tunapozungumza kuhusu upatanisho wa Kristo, upatanisho wa Kristo, Kristo alivyotupatanisha na Mungu, ingekuwa ni issue tu ya dhambi, pengine hata asingekuwa na sababu ya kufa. Kwa sababu si Mungu mwenyewe alishaamua, si ndio? Kwamba hawa watu imetosha sasa, nataka niwasamehe sasa. Ameamua mwenyewe. Hebu soma kwenye kitabu cha Wakorintho wa pili sura ile ya 5, nisomee mstari wa 18 mpaka wa 20.
Lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho. Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho.
Bwana Yesu asifiwe. Mstari ule wa 19, yaani Mungu akiwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao. Alafu anasema naye ametia huduma ya upatanisho ndani yetu. Mstari wa umeishi mstari ngapi? 19, 20.
Wa 19 wa 20 unasema, basi tu wajumbe kwa ajili ya Kristo, kana kwamba Mungu anasihi kwa vinywa vyetu. Twaomba ninyi kwa ajili ya Kristo mpatanishwe na Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba hapa unifuate vizuri. Naomba unifuate vizuri hapa. Anasema kwamba Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie tena watu dhambi zao. Sawa eh? Alafu ameweka huduma ya upatanisho ndani yetu. Tufanye kazi gani? Tuwaambie watu kwamba patanishweni na nani? Na Mungu. Kwa lugha nyingine, unganishweni sasa na Mungu, kwa sababu Mungu hayahesabu tena maovu yenu. Naomba nifuate vizuri. Adamu alikimbia kwenye uwepo wa Mungu kwa sababu alikuwa anajua amefanya vile ambavyo Mungu hapendi. Hata leo hii most of us Christians, kukiwa na issue kwenye maisha yako ambayo ulishaijifunza kwenye Torati, unayo hiyo elimu, Mara nyingine inakuwa ngumu to approach God. Na pametokea na walimu wengine ambao wametuwekea mambo magumu zaidi, wanatuonyesha kwamba huwezi ukafanya hivyo mpaka wanakupa process fulani hivi za kupitia ndio umapproach Mungu. Ndugu zangu, kwa Mungu ndiko kuliko na usalama peke yake. Rehema zinatoka kwake yeye. Kwa hiyo kama nimekosa, kwanza wa kumwendea ni yeye. Bwana Yesu asifiwe. But Adamu akadepart, akaondoka, akatoka kwenye ile position kwa sababu amekula nini? Amekula tunda. Unamwona Mungu ana mind, sio kwa sababu ya kula tunda. Anamwambia ni nani aliyekuambia? Yaani umepata wapi taarifa ya hii? Je, umekula tunda? Kwa the issue, taarifa uliyoipokea imebadilisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wanadamu tuliozaliwa na mwanamke, Biblia inazungumza kwamba wote tumezaliwa katika dhambi na wote tuna nini? Tuna dhambi. Maisha unayoyaishi is no exceptional. Tunajikwaa kwenye mambo mengi sana, ofisini, kazini, tunajikwaa kwenye mambo mengi sana. And therefore always somewhere somehow kuna kimeo. But vile vimeo huwa vinatusababisha mara nyingine tunakwenda mbali na Mungu. Ulimwengu ama watu walioko huko nje ambao pengine hawajamwamini Yesu, wengine wamezaliwa katika Ukristo, wamesikia kuhusu Kristo, lakini ukimwambia kuhusu kuja kanisani anakuambia mimi bado siko vizuri. Sio kama mshawahi kukutana nao. Mimi nishakutana na watu, nishakaribisha watu kanisani, several people. Naambia basi karibu kanisani. Anasema saa hizi kidogo bado siko fresh sana. Kwa nini? Kwa sababu anahisi maisha anayoyaishi hayamstahili yeye kuja kanisani, hayamstahili yeye kumwendea Mungu. Kwa hiyo sisi tumepewa huduma ya upatanisho. Upatanisho, kupatana. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako kupatana. Kupatana sio ile ya kwenye nani, kupatana. Huduma ambayo mimi na wewe tumepewa ni ya kumwambia mtu Mungu huyu hapa, niwapatanishe. Mungu akupate na wewe umpate Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu hayahesabu tena makosa yako na anataka kuwa na mahusiano na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hiyo ndio upatanisho. Ndio kazi ya upatanisho. Kazi ya kumpatanisha mwanadamu na Mungu sio kumwambia Mungu mwanadamu kwamba unatenda dhambi, utakufa katika dhambi zako, acha dhambi. Kazi ya kumwachisha mtu dhambi yuko anayeifanya ndani ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Yuko ambaye ni kazi yake, ni specialist wa kumfanya mtu abadilike. Yupo ambaye akiingia ndani ya mtu, Biblia inasema kwamba anakuwa kiumbe kipya, mambo yale ya kale yanakuwa yamepita, maisha yake yanakuwa mapya. Bwana Yesu asifiwe. So yupo huyu, lakini mimi na wewe kazi yetu ni kuwakutanisha huyu na baba yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiingia kwenye hiyo biashara utagundua kwamba injili sio ngumu. Unajua injili ni ngumu unapojaribu kumbadilisha mtu. Injili ni ngumu unapotaka kumwambia mtu aache sijui kitu fulani afanye nini. Injili inakuwa ngumu. Lakini injili yetu sio ngumu, ni kumwambia mtu kwamba baba yupo, hana noma na wewe, patanishwa na wewe. Nenda kwa baba, kwa sababu baba anakutafuta, anakusubiri. Ameamua kwa sababu ya Kristo, ameamua kutokukuhesabia dhambi zako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapozungumza kuhusu upatanisho, basically tunachokisema ni kwamba baba anakutaka. Kwa hiyo nenda kwa baba. Mimi sasa bado kidogo nenda vile vile ulivyo. Unakumbuka ile story ya mwana mpotevu? Nakumbuka. Mimi huwa namuita mwamba, mnakumbuka? Yule mwamba alipokuwa anatoka kule, alijipanga, akapanga mistari. Akasema nitafika kwa baba, nitamwambia nimekosa sana, nimekosa sana, nimekosa sana. Sistahili hata kuitwa mwana wako. Mnakumbuka ile? Alijipanga vitu vya kumwambia baba yake. Akasema nitarudi kwa baba. Akasema kwa baba kuna watu wanakula vizuri kule, hata wafanyakazi. Nitarudi nimwambie bwana, sikiliza, nifanye tu kwa hata mmoja wa watumwa wako.
But angalia wakati anarudi, Biblia inasema wakati anakuja akiwa mbali, baba alipomuona akapiga mbio kwenda kumlaki. Come on people, naomba upate kitu hapa. Baba akapiga mbio kwenda kumlaki, hakumsubiri amsikilize kwamba amekujaje au amekuja na nini. Mara nyingi tunamkosea sana Mungu tunapomjaji Mungu kama mwanadamu, kufikiri kwamba kwa sababu ya hiki basi Mungu atafikiria hiki. Sio kazi yako kujua Mungu anafikiria nini. Halo? Wewe kazi yako ni kujiavail tu mbele zake, ni kwenda tu kwa Baba, ni kuwa tu vulnerable kwake, ndio kazi yako. Alafu yeye anajua atafanya nini na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Yule mwana mpotevu akapiga mbio akienda kwa baba yake. Baba alipomuona akamkimbilia, akamkumbatia, akambusu. Biblia akamkumbata na busu, ndivyo Biblia inavyozungumza, si ndio? Akambusu mwanae, and then akaanza kutoa instruction kwamba leteni vazi zuri lile la zambarau avikwe, mlete na pete kidoleni mwake avikwe. Baba akaanza kuorganize, kumketisha huyu mtu kwenye authority, kumketisha huyu mtu kwenye place ambayo in original he didn't deserve that. Hakuwa anastahili kama jinsi ambavyo mimi na wewe hatustahili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So upatanisho halisi alichokuja kukifanya Yesu ni kuondoa gap iliyoko kati yangu mimi na wewe. Hebu fungua kitabu cha Efeso. Efeso sura ile ya pili, nisomee mstari wa 18, wa 15 mpaka wa 18.
Naye akiisha kuondoa ule uadui kwa mwili wake, ndiyo sheria ya amri zilizo katika maagizo, ili afanye hao wawili kuwa mtu mpya mmoja ndani ya nafsi yake, akafanya amani, akawapatanisha wote wawili na Mungu katika mwili mmoja kwa njia ya msalaba, akiisha kuufisha ule uadui kwa huo msalaba. Akaja akahubiri amani kwenu ninyi mliokuwa mbali, na amani kwao wale waliokuwa karibu. Kwa maana kwa yeye sisi sote tumepata njia ya kumkaribia Baba katika Roho mmoja.
Halo, ninapenda haya maneno. Nafikiri kwenye sura ya 3 pale mstari wa 12 anazungumzia pia ujasiri tulionao kwa kumwendea. Hebu soma mstari wa 12.
Katika yeye tunao ujasiri na uwezo wa kukaribia katika tumaini kwa njia ya kumwamini.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Upatanisho wa Kristo, kile ambacho Kristo alikuja kukifanya ni kuondoa ile gap iliyokuwa kati yangu mimi na Baba. Ni kuondoa ile gap iliyokuwa kati yangu mimi na Mungu. Anazungumza hapa, anasema kwa neema kwake yeye sisi sote tumepata njia ya kumkaribia Baba katika Roho Mtakatifu. Kwa neema sisi sote tumepata kumkaribia Baba kwa Roho wake Mtakatifu. Sasa kuna kitu nataka ukione hapa. Mungu aliruhusu mwanadamu roho wake akae kwa mwanadamu. Hasa huu ndio upatanisho wenyewe. Hapa ndio kupatana halisi. Bwana asifiwe. Hapa ndio kupatana halisi, kwamba aliruhusu roho wake akae kwa mwanadamu, sio ili mwanadamu anene kwa lugha. Bwana asifiwe. Sina shida kunena kwa lugha, hata mimi nanena kwa lugha kama trekta. Lakini there was something more than kujazwa tu Roho Mtakatifu na kunena kwa lugha. Mungu alikuwa anafanya kitu fulani hivi, anaji extend yeye mwenyewe ndani ya mwanadamu, ili wewe na yeye na mwanadamu sisi kwa pamoja tuwe mmoja. Halo? Maanake tukishare roho moja sisi ni wamoja. Kwa hiyo Mungu alichokuwa anakifanya, aliachilia roho wake kwa mwanadamu ili yeye na mwanadamu au mwanadamu na yeye awe kitu kimoja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ni kama ninaongea makufuru kidogo, yamekuwa makubwa mno. Anasema wewe ndani yako, mimi ndani yangu, na wao ndani yangu.
Kwa hiyo sisi wote, sisi na Bwana wetu Yesu ndani ya Mungu tunakuwa mmoja. So akaachilia Roho wake Mtakatifu. Ndicho anachokizungumza hapa kwamba kwa kupitia Roho wake Mtakatifu kuweza kuvunjika ile gap iliyokuwa kati yetu sisi na yeye. Hatumwabudu Mungu kutokea huku kwenda huko aliko. Halo? Mara nyingine it's so tunakaa tunamuita Baba aliye mbinguni. Nilikuwa nasoma nikagundua hata kwenye ile sala ya Bwana pale, Baba yetu uliye mbinguni. Wanazuoni najua mpo, sitaki kucomplicate maisha, lakini kapitieni vizuri pale, alafu pitieni kutoka kwenye original kule ilikotokea, mtagundua kuna kitu kadogo tu kameongezeka pale ambako kwa kweli ukikaangalia ni kazuri sana, ila effect yake sio nzuri sana. Kwa sababu Baba aliye mbinguni, ni kweli Baba yuko mbinguni, lakini kuna namna anataka wewe uone. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo napoingia kwenye worship, alichokuwa anakitaka Mungu sio Mungu awe na wanadamu duniani wanaomwabudu yeye huku mbinguni. Alikuwa anataka ibada ndani yake yeye. Ndio maana akamwachilia Roho Mtakatifu ndani yetu, ili kwa Roho Mtakatifu tumwabudu yeye. Wewe bila Roho Mtakatifu, ninakwambia miaka 800 utaabudu sana, lakini you won't get there. Yaani ibada itakuwa tu ni kama kutafuna mabox pasipo Roho Mtakatifu. Asa Roho Mtakatifu ni roho wa nani? Ni roho wa Mungu. So Mungu alitaka, in other words, Mungu alitaka kufanya ibada ndani yake. Lakini akamweka mwanadamu alafu akadeposit roho wake ndani yake ili mwanadamu aabudu ndani yake, ili kuhakikisha kwamba there is no gap between that which I made, kile ambacho nimekifanya na mimi hatuko mbali, we are still one. Ndugu zangu katika Kristo, mpaka leo hii ambacho Mungu anakitafuta kwetu ni kule kurudi na kuwa kitu kimoja, ikamilike kile ambacho alikusudia kukifanya, kutufanya kuwa wamoja. Na ndicho Yesu alikuja kukifanya, kutufanya kuwa wamoja. Sio kuwa wamoja kwa kuwa na umoja wa kina mama, umoja wa vijana, no, kuwa wamoja pamoja na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nazungumza Jumatano hapa nikawaambia kwamba ulimwengu umetufanya tumefikiri sisi ni wanadamu wa kawaida. But only when you get to know kwamba yeye actually amekufanya wewe kuwa kuhani. Mliokuwa kwenye madarasa ya issue ya tabernacle mnaelewa significance ya kuhani, yule mediator anayesimama kati ya Mungu na wanadamu. Kwa lugha rahisi, wewe umepewa kusimama kati ya Mungu na wanadamu. Umepewa kusimama kati ya Mungu na uumbaji. Umepewa kusimama kati ya Mungu na ulimwengu. And therefore wewe na Mungu ni wamoja. But until you know that, mpaka itakapokuwa kweli ndani yako, then you can experience that. Kabla ya hapo, Mungu Baba ataendelea kuwa mbinguni na wewe utaendelea kuwepo ulimwenguni, na ninyi wawili mtakuwa wawili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo alikuja kutupatanisha na Baba. Yesu alikuja ili mimi na wewe, mimi na yeye wote tuwe ndani ya Baba. Yesu alikuja ili wewe uwe ndani ya Baba. Wewe na Baba muwe kitu kimoja. Yesu anaconfess, anasema mimi na Baba tu moja. Hello? Hii Kiswahili inawezekana haikai sawa kwa sababu ushaongea, unaona umeongea wawili alafu umemalizia na singular. Vyovyote vile, lakini kwake yeye ndivyo ilivyo. Yeye anasema kwamba mimi na Baba tu moja. Na kama wewe na Kristo ni wamoja, manake wewe na Baba ni wamoja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu tangu mwanzo alichokuwa anataka, alikuwa anataka mahusiano kuliko hata matendo yako. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mmoja atasema, mchungaji unaongea nini sasa tena issue ya matendo hapa? Listen to me. Matendo yetu mara nyingi ni matunda. Matendo sio uhalisia, ila ni matunda ya kile halisi kilichoko ndani ya mtu. Hello?
Kwa hiyo kama ninayo mahusiano mazuri na Baba, then matunda yatakayozaliwa ndani yangu ni yale ya asili ya Baba. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ukipambana kwenye vita ya kuacha dhambi, hakuna mtu aliyewahi kuingia kwenye vita akatoka salama. Kwa sababu it is impossible, haiwezekani mwanadamu akapambana kuacha dhambi akafanikiwa. Lakini mwanadamu akiwa ndani ya Kristo, huyo anafanikiwa, sio kwa sababu amepambana akaweza, anafanikiwa tu kwa sababu Kristo ndani yake anazaa matunda ndani yake, anazaa asili nyingine mpya ambayo kwa asili hii ina matunda mema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatamani sana mahusiano na wewe. Kazi ya Yesu ni kukutafuta tu mpaka upatikane. Naye amenipa mimi kazi ya kukutafuta ili upatikane, kwamba Baba anataka kupatana na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Brother Minister John Ijumaa akazungumza kuhusu mambo haya. Akazungumza kuhusu relationship na Baba. Mimi asubuhi ya leo ninakuambia kwamba Baba anataka tu kuwa na uhusiano na wewe. Baba hana issue nyingi sana. Mara nyingine kwa mafundisho dhaifu ambayo tumekuwa nayo muda mrefu, tumefika mahali ambapo tunafikiri kwamba Baba anatutaimu ili atuchome kwa ajili ya yale ambayo tunafanya. Lakini sicho Mungu anachokitarajia. Baba anataka mahusiano na wewe. Haleluya. Unaweza ukasimama pale ulipo. Hakuna jambo zuri kama kuwa na uhusiano wa karibu na Mungu. Kwenye familia kuna mtoto ambaye anakuaga na uhusiano mzuri na baba ama na mama, na mnakuwa mnajua, na huwa ndio mnamtumia. Mnajua kwamba huyu akienda mambo yetu yatakuwa sawa sawa. John akatufundisha akasema, ukimchunguza yule mtoto utagundua ana vitu ambavyo vimesababisha yeye na baba au yeye na mama wawe mmoja. Baba mara nyingi anapenda mtoto ambaye hapendi kile ambacho naye hapendi, afu anapenda kile ambacho yeye anapenda. So mara nyingine nakumbuka akasema kwamba baba yupo tayari kukupokea, amefungua mikono yake, ni wewe kutoka uliko kukimbia kwenda kumhagi tu baba. Kwa lugha rahisi alichokuwa anakisema ni kwamba baba hana noma na wewe, anakusubiria tu uende, na wala hana issue yote ya kumalizana na wewe, anataka tu uende uwe na mahusiano naye. Yesu amekuja kutupatanisha na Baba. Ndugu zangu, maneno haya siku yakiwa kweli ndani yako utajua, kwa sababu your life haitakuwa kama maisha ya kawaida, kwa sababu unakuwa na mahusiano na yule ambaye amevifanya vile ambavyo vinawapa watu maswali. Kuna kitu nimeongea hapo. Sometimes we fight kutafuta majibu, lakini mimi leo na jambo jingine, nahisi na revelation nyingine leo kwamba achana na kutafuta majibu, mtafute aliyesababisha maswali. No, listen. Kwa sababu Mungu ndio ana control everything. Mtu mmoja mita chache kutoka hapa sema, kwa hiyo nimtafute shetani? No. Kwa sababu shetani asingeweza kufanya anachokifanya kama Mungu asingeruhusu yeye kufanya anachofanya. Kwa hiyo kwenda kwake yeye aliyemtuma, ndio ile Waswahili wanaosema kwamba uongei na mbwa, unaongea na mwenye mbwa mwenyewe. Mara nyingine simply tu kwa sababu ya relationship ambayo tuko nayo na Baba, Tumestruggle na kupambana na vitu vidogo sana. Mahali ambapo we just needed knowledge. Tulikuwa tunahitaji tu knowledge, no maombi, no kukemea, no nothing. Just knowledge ya kujua. And this knowledge you can only find it kwake yeye mwenye hiyo knowledge. Anasema mimi nina siri, si ndio? Na anasema ninawafunulia siri zangu wale wanipenda, ninawafunulia. Kwa hiyo siri hizo siri ndio knowledge ambayo tunaitafuta. But you have to maintain relationship. Sometime ili relationship iweze kujengeka, kunawezekana kukawa na tumachozi fulani. Kunawezekana kukalazimika kuwa na ka discomfort fulani ili mahusiano yajengeke. Yule mwana mpotevu, yule mwamba alikwenda akala raha, lakini ilifika wakati ambapo mahusiano yalikuwa yanahitaji. Baba yuko huku anasononeka kuhusu mwanaye, anamtamani mwanaye arudi nyumbani. Mwamba akaishiwa, mwamba akateseka, akaishi maisha magumu. Maumivu na machungu ya kulisha nguruwe na kula na nguruwe yalimfanya akarudi kutengeneza mahusiano yake na Baba. God is calling us. Mungu anatuita kutengeneza mahusiano na yeye. But this time is a bit different kwa sababu haji ili atuite tukamuombe msamaha atusamee. No, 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 no. Anakuita tu uje. Basi njoo tu, njoo tusemezane. Pata muda tukae pamoja tusemezane kwa sababu I just want to be with you. Nikuibie siri. Kwa nini Mungu anakutaka sana? Anakutaka sana kwa sababu ana issues hapa ulimwenguni ambazo ili azifanye anakuhitaji wewe ili azifanye. And therefore ndio maana anataka sana akupate, ili akikupata wewe atakwepo ulimwenguni na atafanya vile ambavyo yeye alitaka, atafanya mapenzi yake. Maybe tunahitaji kusacrifice more time in building our relation with the Father, kuspendi muda naye, kuzungumza naye. Huu ulimwengu, the way ulimwengu unaenda sio sawa hata kidogo. Sio sawa hata kidogo. Mtu mmoja tukiwa kwenye mazungumzo mahali fulani akazungumza akasema maybe imekuwa ngumu sana kuweza kutembea kwenye that level of anointing kwa sababu hatuna muda wa kutosha wa kukaa na Baba, kukaa kwenye uwepo wa Baba. Alafu akaongea kitu kimoja very funny. Akasema na hivi tumeoa, meaning kwamba kuna interruptions nyingine ambazo tunazo. I'm not saying kuoa ni kubaya, lakini ninachokisema ni kwamba kama we are not careful enough, hatutaweza kusecure enough time ya kutengeneza mahusiano na Baba. Ulimwengu umejaa mambo mengi sana. The world is throwing a lot unto you. It's upon you to decide. Ukubali vile ulimwengu unarusha kwako ama utafuta muda na Baba. No one, absolutely hakuna hata mmoja aliyetafuta muda na Baba alafu asimuone Baba, wala Baba asimpe siri zake. Nisikilize nikwambie, maybe hayo ambayo unadhani kwamba unahitaji Mungu akutokee kwayo, hauhitaji maombi kwa hayo. Unahitaji tu muda na yeye. Unahitaji muda na yeye. Ibrahimu akaenda akawakaribisha wale malaika. Aliwaona tu ni watu watumishi wa Mungu, akawakaribisha nyumbani mwake. Akawakirimu wale watu, akawapa chakula wale watu, wakafurahi. Kwenye wale watu kuna mmoja wanamuita Malaki Yawe. Yule malaika mmoja ambaye hakwenda pamoja na wale wawili kwenye kuangamiza Sodoma, lakini alikuwa ndio mwamba anaye orchestrate everything na ndio alikuwa kwenye usimamizi.
Yule ambaye anaitwa malaika wa Bwana, ambaye kwenye Agano la Kale ndio malaika peke yake aliyekuwa anapokea ibada. Yule akala akafurahi. Wakati wanataka kuondoka wakasema, lakini tufanyeje? Tuondoke tuondoke hapa hivi hivi? No, hata tumwambie nini kinakwenda kutokea. Wakaanza kumpa Ibrahimu siri, wakaanza kumpa Ibrahimu mambo, wakaanza kumpakulia Ibrahimu issues ambazo ziko kwenye meza ya Mungu. Ibrahimu akayasikia yote. Alitafuta namna ya kuwakomboa wenzake, haikuwezekana. Lakini prophecy ambayo waliisema kwa Ibrahimu ilitokea. Pengine ilikuwa inampa tumaini Ibrahimu kwamba iko siku nitakuwa na mtoto, kwa sababu niliambiwa na nilipata ile siri, nilijua ile siri. Mara nyingine hatuhitaji kuomba sana juu ya yale ambayo tunakimbizana nayo. Hebu tutoke huko, tumlingane tu Bwana, tutengeneze mahusiano na yeye, tukae pamoja na yeye, nikae tu na yeye, nizungumze na yeye. Mara nyingine nizungumze na mara nyingine nikae nimsikilize anasema nini. Listen to me. Hakuna time ambazo mimi huwa ninazienjoy kama zile nyakati za utulivu ambapo unakaa kumsikiliza Mungu, alafu Mungu anazungumza na wewe. Ninakuambia hakuna kitu ulimwenguni unachoweza kukimatch na ile moment ambayo unakuwa nayo. And that is what God wants. Mungu anataka someone aliyoko hapa leo utoke hapa na haya maamuzi ya kwamba nitafanya muda na Baba, nitakuwa na time na yeye ambayo it's just me and me and me alone with him. Mungu anatamani, Mungu anataka. Na asubuhi ya leo amenituma nikuambie kwamba sadaka ya Kristo kutupatanisha haikuwa tu kwenye ishu ya dhambi, bali ilikuwa ni kutupatanisha, kutuweka kuwa pamoja na yeye, kuwa mmoja pamoja na yeye. Hauwezi kuitwa balozi wa taifa fulani kama sio raia wa hilo taifa. Ninyi ni mabalozi wa mbinguni. Ninyi ni mabalozi wa Mungu hapa ulimwenguni, kwa sababu ni wamoja pamoja na Mungu. I am calling someone, ninamuita mtu leo katika jina la Yesu Kristo ambaye atasema, oh, now I know kwamba sasa ninachokihitaji ni kwamba nikae tu na wewe. Nikae tu na wewe. Nikae tu na wewe. Siku zote nikae na wewe. Nikae tu na wewe. Yaani Baba, nikae na wewe. Huyo mtu atakaye acha everything, atakaye acha issues za business, za kazi, za everything, kwamba in these 2 hours nataka tu nikae na wewe. Naomba worship team. Naomba worship team kumbele tafadhali. I want us just to worship the Father. Na wakati tunamwabudu Mungu, this is between you and the Father. It's not about me. It's not about anyone else. It's not about chochote. It's just you and the Father. Nataka tu ukubali kwamba nataka nikae na wewe Baba. Nikae tu na wewe. Siku zote nikae na wewe. Ndicho ninachokitamani. That's my desire. That's my desire.